Dunbar ni lecturer huyu, kwa ni lecturer Oxford. Alikuja na kitu kinaitwa Dunbar number 1992 baada ya kufanya research. Alijaribu kufanya research, akajaribu kuangalia hivi mtu anaweza akabuild relationship na watu wangapi ambazo tunaziita ni meaningful relationship. And this is very important to you as well, kwa sababu aina ya watu ambao unajizungushia pia unafahamu wanamatter sana kwenye maisha yako, right? So alichokuja kugundua, akagundua kwamba kuna namba aliipata kwenye research yake ambayo ni 150. 150 ndio namba ambayo inaweza ukabuild stable and meaningful relationship with people. So there are some people can go higher than that, some people can be lower than that, lakini ina implications zake. So ili kuelewa hii 150 kama unavyoona ipo katikati, alisema kama hujafikia 150 kuna hizi idadi tatu ambazo nawe ningetaka uzielewe vizuri, kwamba mwanadamu wa kawaida anaweza kumaintain 5 relationship za watu ambao wanawaita close people in his life. Hiyo ina include family and friends. From this research ni kwamba it is quite not possible to have effectively close people more than 5. Na ndio maana inaendana na researcher Jeff Olson, ameandika kitabu kinaitwa The Slight Edge, ambayo inasema your life is an average of 5 close people around you. So my question to you is, who are the most close people, 5 of them in your life? Nataka utafakari hapo. Kwa hiyo sasa mimi na wengi. Sawa, katika wengi kuna 5. Hii ni research. Kuna 5. Na utofautishe kuwa karibu na mtu na kuwa mtu ni wa karibu yako. Kuna vitu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa uko karibu na mtu lakini sio wa karibu yako. Si ndio jamani? Kwani hata ukisafiri kwenye basi, ndege, si unakuwa karibu na watu wengi sana. Wanakuwa wako pamoja pale, lakini sio watu wako wa karibu. So question number 1 is, who are my 5 top close people in my life? Can you write them down? No, no, no. Nimesema watu watano ambao muko karibu. Anauliza karibu kiuhusiano, karibu kinini jamani? Hiyo karibu gani unazungumzia hiyo eh? All right, so let me make it simple. Karibu maana yake ni kwamba they are the people you share your life, almost every part of your life. Maana yake ni watu ambao leo hapa akatokea mtu ameingia humu ndani amekukamata pap, tunahitaji milioni 50 tukutoe, utawatafuta kina nani? Ambao unajua hata kama hawana hela lakini nikiwaambia wanaweza wakanipigania waipate. Ndio tafsiri yake. Watu ambao unasema mimi leo nimepata tatizo kubwa sana, these people will show up. Those kind of people. Na huwa siku zote huwa nawaambia watu, tofautisha watu wanaokupenda na watu unaowapenda na watu mnaopendana. Ni vitu vitatu tofauti. Unaweza ukawa na watu unaowapenda, lakini not necessarily na wenyewe wanakupenda kwa kiwango kinachofanana. Ndio maana kwenye succession plan tunasisitiza sana kwa business owners, usirithishe kampuni au biashara kwa mtoto unayempenda. Rithisha kampuni au na biashara kwa mtoto anayekupenda. Acha imeze kwanza, ingie vizuri kwanza. Kwa sababu tendency ya wazazi ni kuwapa vitu watu watoto wanaowapenda, lakini not necessarily mtoto unayempenda wewe anakupenda. Atakaye preserve kitu cha kwako ni mtoto anayekupenda wewe, sio unayempenda wewe. Unayempenda anaona ni privilege, anayekupenda anaona ni responsibility. Wa pili ni hao ambao tunawaita ni 25. Sasa 25 hao tunasema kama kwenye family ni extended family na kama ni friends ni general friends. 25. Hao tunasema at least in a month you'll be able to communicate with them.
Yani angalau mwezi kwa mwezi mara moja. Wanakuwa kwenye level number 2. Then we have 100. Our 100 tunaoita ni acquaintance. Sio friends tena, lugha imebadilika. Ni acquaintance. Watu ambao mpo nao, yani sio marafiki lakini uko nao. Ambao kwa mwaka unaweza kuwasiliana nao hata mara moja, no problem. Lakini siku mkikutana kama vile mnaonana kila siku, ah, poa, tuko pamoja hivyo. Ni acquaintance. Yeah? So Dunbar anasema unaweza ukabuild meaningful relationship 150. Manake unaweza ukafika kwenye namba ya 150 ambao ukasema hawa ni meaningful. Lakini katika wale 150 kumbuka kuna hizo namba, kuna wale inner circle ambao ni 5. Okay? Ambao wale una invest kwenye maisha yao na wenyewe wana invest kwenye maisha yao. Na nilikaa pale kwenye tano kwa sababu those are the people who determines how far you can go in your life. Yaani hao wakague vizuri sana kwa sababu hao wanaweza kukuwekea limitation kubwa sana kwenye maisha yako. Au wanaweza wakawa na mchango mkubwa sana wa kukufanikisha kwenye maisha yako. The bad thing ni kwamba mara nyingi we are not intention on what person are we putting closer to us. Yaani kwa kama vile tu tumejishtukia tu pap, huyu hapa. Na unaweza kumtoa, yani ndio tayari umeshaunda na group, mko pamoja kwenye group. Yani inakuwa kama vile imekuwa ajali fulani imetokea. But you really need to be careful. So there are some people can hold more than 20 to 50 people. Some people can have even contacts at 1,500. Lakini imethibitika kwamba going this side, it will be so hard for you to maintain relationship with those kind of people. All right? So 150 is what we call Dunbar number. Sasa hii research ilionyesha kwamba watu ambao front part of their brain is a bit bigger wanaweza ka hold more friends. Lakini watu wengi na average wanaweza kawa na 150 contacts. Manake hawa ni watu ambao you can remember their names. Full names. Unaweza ukazikumbuka. Okay? For you to be influential, you need to develop a list of people who are in your circle ambao wana maximize influence yako pia. Kwa sababu imagine ukiwa na wao 150 ambao hawaeleweki. Yaani wenyewe hawajielewi na wewe huelewi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa una matatizo yaliyokuzunguka. Kwa maana yake there's a need to go and do a check. Ukafanye, ukachuje, ukaangalie. Hivi mimi watu wangu wa karibu ni watu gani na wana namna gani, wana nini? Wako valuable kiasi gani? Wananipush kwenda ninakotaka kwenda kwa kiwango gani? Wana add kitu gani kwenye maisha yangu? Wame affect, kwa sababu kumbuka there's no neutral relationship. People either influence or impact you in a negative way or they impact you in a positive way. There's no neutral relationship. Kwa ni either wewe una impact positive wenyewe negative, au wote mna impactiana positive au negative. Lakini everyone you come close to huwa na madhara kwenye maisha yako.